Yaani mama, umenipigia masimu, unaniambia unitombokee, lakini uongei. Sasa hapo umeniita mpaka mahospitali. Eh? Naomba niambie mama. Alafu nikiangalia kama unalia vile, naomba niambie shida nini mama?
Unajua naumia sana.
Sasa unaumia kivipi mama? Naomba niambie, kuna kitu gani nakusumbua kwenye mtima? Mimi ndo Mkongo, humu mna mimane, nimetoka na mane, nimeagiza ile zingine kutoka huko Sido. Naomba niambie mama.
Najiona sifai kabisa kuishi kwenye hii dunia. Tobi, umeniua.
Nimekuua? Nimekuua? Acha hizo mama, siwezi nikakuwa mtoto mzuri kama wewe mama. Girl from Tanzania, my beautiful mtoto umenoga, siwezi nikakuua. Hebu nieleweshe vizuri, nimekuwa kivipi?
Kwa nini hukuniambia kuwa una ukimwi?
Yaani toto nikajua naongea kitu kubwa, kumbe ukimwi. Mbona Tanzania ukimwi mnachukulia ni kitu kikubwa? Ukimwi ni kitu ndogo sana. Mimi ukimwi nimeanza kumeza vidonge toka niko tumboni kwa mama yangu. Kwani shida nini mama? Utameza tu, nina makuta tutakula bata. Hivi hata hivi nimekuja kuchukua tuende Sido. Naomba nielewe mama. Si unanielewa? Naomba usilie basi.
Kwa nini hukuniambia toka muda? Kwa nini hukunielekeza toka muda? Mimi ningekaa ningejua.
Yeah. Usilie basi. Wewe Mndori. Hai toto imeenda. Yaani mama yangu, unajua huku kwenu Tanzania huku mnabania kula, lakini si kule kwetu Kongo tunatumia hela. Unajua mimi baba yangu anatengeneza ile mkongo. Kwa kule baba yangu mimi ni tajiri mkubwa, aliniachia ulisi. Kwa hiyo sikiliza mama, mimi ndo kupeleka kule kwetu Sido. Kule Sido mama utaenda kufurahi. Kule kwetu Sido tuna pesa. Kule tuna manemane mama. Mimi nakuahidi mama yangu, utang'aa pamoja na huyu frendi. Sawa? Alafu mama yangu, nataka nikufanyie kitu kubwa. Tukienda kule Sido, nikununulie ile gari, nakununulie ile lenji.
Mkongo ana tamaa ya mapenzi, yani pesa zimekuwa ni fimbo ya tamaa. Mtu wa Kongo amewachafua wote. Kaka yake ndugu yake anafanya namuumiza mdogo wake. Yote haya ni mapenzi. Kaka msaliti, kaka
Ukimwi ni kitu ndogo sana. Mimi ukimwi nimeanza kumeza vidonge toka niko tumboni kwa mama yangu.
za mdogo wake. Yote haya ni mapenzi.
Nataka mama utembelee kwenye gari. Sitaki utembee kwa mguu. Alafu kule wanawake Kongo ni adimu. Sijui unanielewa mama. Kwa hiyo jamani, naomba tufurahie tunywe. Maisha ni yetu. Jinsi upo Kongo. Alafu nimejisikia haja kidogo. Kwa hiyo ngoja nije. Niendeleeni kunywa. Sawa mama? Wala usijali mamangu.
Mfukoni zimejaa, sitaki mambo ya dharau. Zungusha kiuno, washa moto, kama una vibe washa
Shoga yangu tunafanyaje? Mbona bwana ana hela mpaka sielewi.
Shoga yangu, wajua Kongo?
Na wajulia wapi shoga yangu?
We, Wakongo wana hela chafu. Yaani hapa shoga yangu tupige tu hela.
Ehe, shoga yangu, kwa hiyo tunafanyaje?
Wewe subiri kwanza, si hapa tunakunywa pombe.
Ehe.
Ngoja aje.
Mhm.
Akishalewa tu njoo nikwambie.
Mm.
Hapo umenielewa shoga yangu?
Sawa.
Leo nataka kusahau, mfukoni zimejaa, sitaki mambo ya dharau. Zungusha kiuno, washa moto. Yake ndugu yake anafanya namuumiza mdogo wake.
Tobi,
Yote haya ni mapenzi.
kwa nini mimi?
Kaka msaliti, kaka msaliti,
Joni, kweli nakuacha,
kaka msaliti.
ila nisamehe sana.
Anafanya namuumiza mdogo wake. Yote haya ni mapenzi. Kaka msaliti, kaka msaliti, kaka msaliti.
Oya. Sasa shida nini mwanangu?
Afande, huyu ndo mtu tunayemchoka mtaani hapa. Tumemchoka huyu mtaani. Yaani unaweza ukalala ndani, ukaamka asubuhi upo chini, godoro shakwapua. Yaani afande, huyu tunamchukia sana hapa mtaani. Bora akamatwe kabisa huyu.
Kwani shida nini familia?
Wewe familia wewe tumekuchoka hapa mtaani.
Ni kweli afande, huyu bwana tumechoka sana kwa sababu hata juzi juzi afande, tulikuwa mke wangu atoka kwenye mikoba, anaporudi njiani wakutana na jamaa akamkwapua hela.
Kwa majina naitwa Afande Nang'oli, natokea mtaa wa Itaka. Hasa wewe nimepewa taarifa zako kwamba unamiliki bastola. Sasa wewe unaenda kuozea jela. Kwa tukutu kama nyie nimedili sana na nyie.
Afande.
Nyanyuka tuondoke.
Afande, mimi hao makesi yake ya Mungu ameshanibambikizia. Yaani mimi sio vitu vyangu, sio vitu vyangu afande.
Oya, kamata kule.
Oya wazee, shida nini babu? Nenda wazee, sio kama mnapinga na nyie. Ah, shida nini? Oya, oya, vipi afande? Oya, shida nini?
Kaka yake ndugu yake anafanya namuumiza mdogo wake. Yote haya ni mapenzi. Kaka msaliti, kaka msaliti, kaka msaliti. Yote haya ni mapenzi. Kaka msaliti, kaka msaliti, kaka msaliti.
Sumu.
Yote haya ni mapenzi. Kaka msaliti, kaka msaliti,
Samahani, namba unayopiga haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye.
kaka msaliti.
Asante. Samahani, namba unayopiga haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye. Asante.
Tobi, Papa Tobi. Yeah.
Jamani, tena kupigia simu tangia asubuhi wewe upokee simu.
Shoga yangu, yani mimi hapa, yani hata sielewi kilitokea nini, yani nilivyolala sijui nilizima kabisa, hata sielewi na wala simu sijasikia kabisa.
Shoga yangu, vipi yule?
Toka nilivyompa ile dawa hajaamka kabisa mpaka saa hizi.
Kila kitu tayari saa hizi nimeshapeleka mimi.
Begi, kila kitu umechukua?
Tayari tayari saa hizi viko ghetto.
Ah, basi sawa tuondoke.
Sawa.
Papa Toby, Papa Toby.
Ni Bato, sio Bato. Nani?
To.
Tobi. Ah, twende.
Tunamuita Bati yule kule.
Ah, twende mdogo wangu. Stand by serious hapi? Tutulie jamani. Usio unanifuata mimi mdogo wangu, akili imeshachoka.
Eti Bati.
Ah, twende. Haya. Action, tutulie. Afuzi dogo nikumbushe tu.
Mama yangu, shida nini mama?
Ah, tunaondoka.
Stand by serious hapi?
Ila katibu bwana.
Mimi nakupigia chenyewe mdogo wangu. Ndio vile papa yangu nitokeanga Kongo. Uje Tanzania utafutaga makuta.
Ah, tunaondoka.
Action.
Yaani mama.
Yeah. Mkongo ana tamaa ya mapenzi, yani pesa zimekuwa ni fimbo ya tamaa. Mtu wa Kongo amewachafua wote,